Niko hapa kwa ajili ya kukuletea exclusive interview na mmoja wa director ambaye mwaka 2014 amewahi kushinda tuzo za watu. Namzungumzia Director Nisher ambaye story kubwa sana ilikuwa kuhusiana na rangi zake. Mwaka 2018 kaja tofauti kidogo. Kuna mengi sana kuongea naye, lakini leo kupitia Bongo5 utayafahamu haya. Mimi naitwa Lati Latty. Tumeona mwaka 2018 naweza nikasema umeufungua kupitia video ya Dogo Janja Wayu Wayu. Nini hasa ulikuwa ukikifikiria wakati unaitengeneza video hiyo?
Ilikuwa kama siku ya Jumatano hivi saa 11 jioni, Madia ananipigia simu akaniambia, bwana, tunataka tu shoot video na Dogo Janja. Nataka umshoot, lakini nataka kwenye video hiyo atokee yeye mwenyewe. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia nataka tu kwenye video atokee yeye peke yake, yani yeye awe dem, yeye awe yeye, yeye awe character zozote zile ambazo tutazitaka, lakini yeye awe yeye kwenye video. Siku mbili tatu baadaye nikaona kuna video ya msanii mmoja Bongo Flava ametoa, ameshoot director mmoja hapa hivi, siwezi taja watu majina, lakini ametokea kama mara nyingi nyingi kwenye video yake, mara nyingi nyingi. Mshanielewa hivyo hivyo, yani kama hivi ya Dogo Janja, lakini yenyewe anaonekana tu kwenye frame moja ametokea mara nyingi nyingi. Sasa nikajiuliza nikifanya kama wao walivyofanya itakuwa tofauti. Kwa hiyo nikabidi niende nikasome, nisome sasa tena. Nikaingia YouTube, nikaingia Google, nikaingia encyclopedia mbalimbali, nikaanza najifunza jinsi ya ku manipulate camera tricks na nini. Nikapata video moja iliyofanyika mwaka 96 ya msanii mmoja anaitwa George Michael, amemshirikisha Mary J Blige. So nikawa najifunza jinsi ambavyo wametumia camera tricks mbalimbali na nini, nikasema hii idea inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo ndo nika incorporate kwenye video ya Dogo Janja na ikatokea vizuri. Kwa mfano pale unamuona yeye kama boyfriend, unamuona yeye kama girlfriend, unamuona kama msanii, unamuona kama mlinzi, alafu unamuona kama player. Kwa mfano kuna yule mshikaji alikuwa anasoma daily news. Yule ni player. Yule amemuona Dogo Janja akiingia na Dogo Janja akampenda, Dogo Janja wa kike, akampenda Dogo Janja wa kike, akanyanyuka kwenye kiti. Kwa hiyo akawa anamfuatilia, anataka kwenda kumpiga sound. Maana unaona kuna maeneo amekaa labda anawaza, okay, sasa nafanyaje kwenda kumpiga sound, anaenda. Mlinzi yule alikuwa anakagua gari. Kama mkiangalia vizuri kwenye frame wakati wanaingia ndani, Dogo Janja yumo ndani ya gari, ana drive ile gari. Kwa hiyo ni camera tricks pamoja na baadhi ya ubunifu wangu binafsi ambao nimeweka.
Nataka nifahamu ulichukua muda gani, maana mtu awe mwanamke, awe mwanaume, awe mlinzi, awe mhudumu, awe yani vingi.
Yeah, na kuna mhudumu pia nimemsahau.
So niambie ulichukua muda gani kushoot, yani kucreate hivyo vitu vyote mpaka tunakuja kupata kitu final hicho hapo?
Ideally nilichukua wiki moja, well not actually wiki moja, kama siku 5 hivi, lakini kwa sababu nilipata mimi idea ndani ya masaa kama 48, then nikawa nashirikiana na unajua akina Canal Cas, akina Minzi Mims, kujua okay tunafanyaje sasa technical stuff, taa nini tunafanyaje, tutumie camera aina gani, tutumie frame rates aina gani, nini na nini. Maana ni timu yangu, unajua makeup artist, ilibidi Dogo Janja aje tumfanyie makeup tujaribu kama inafanyaje. Ana ndevu vyake, vindevu vile
Na ndo hizo ndevu zimezua utata, tutakuja huko mbele.
viko hapa hivi. Sasa tulikuwa tunaangalia, tulimwambia tuvinyoe au tuvitoe, lakini akasema sasa mkivitoa hivi vinachelewa kidogo kukua. Kwa hiyo ikabidi tuangalie namna ya kuvifanya. So tulikaa naye baada ya hapo kama wiki moja tu, lakini kushoot ni siku moja.
Siku moja.
Tulishutia Golden Tulip Hotel. Tunawashukuru wametusaidia sana. Tumeshoot siku moja tukamaliza.
Ndevu za Dogo Janja zimeweza kuaminisha kwamba bado tuna changamoto kwenye directing, hasa tunapohitaji yani character afananie na kile kitu. Unadhani kushuti Dogo Janja akiendelea kuwa bado na ndevu zake zinakupa wewe nafasi gani kuamini uwezo wako?
Dogo Janja tulishindwa kunyoa ndevu zake. Na sio kwamba tulishindwa tu, ni kwa sababu yeye binafsi kama artist, tuliangalia namna nyingi ambayo tungeweza kufanya. Kwa mfano tungeweza kuziweka dawa, tukazilaza kwenye kidevu chake, tukazipiga gel. Lakini pangekuwa kama pamefura, yani kama unajua yani kama yai fulani hivi limekaa vibaya, sijui umenielewa vizuri. Tukaona kwamba tuziache tu zibaki hivyo, ziwe kitu cha tofauti. Kwa mfano ukienda Singida au Dodoma, Iringa, kuna wanawake wana ndevu actually wanachonga. Oh, sijui kama umenielewa vizuri. Kwa hiyo nikaona anyway haitakuwa kesi sana, kwa sababu pia mwenyewe ulikuwa ukimtoa ndevu, anasema kwamba ukimtoa zile kuota inachukua muda mrefu, na tusisahau pia ni bado anakuwa. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba tukitoa tutakuwa tumemharibia. Kwa hiyo nilivyomsikiliza anavyosema nikaona anyway tuangalie namna ambazo tunaweza kuzipotezea zisiongee ile mara ya kwanza mtu anavyoziona, lakini ziwe na zionyeshe tu utofauti.
Na tukiangalia ndo kama nilivyokuambia, wanawake wengine wanakuwa na vindevu. Kuna nyingine inatokea moja tu hapo, wewe mwenyewe naona unayo. Yeah, inatokea moja, inatokea moja. Kwa hiyo kitu kama hicho.